الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu التوحيد katika kitabu نواقض الاسلام جاء الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، ambaye amefariki mwaka 1206 Hijria. Jana tulisoma الناقضان، الناقض الأول والناقض الثاني. Tuanza leo darasa yetu kwa kutulia maelezo الناقض الثاني، kisha tutaendelea na الثالث ila ma sha Allah. الناقض الثاني, kichanguzi cha pili. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'iqa yad'uuhum, yoyote aliyejaalia au atakayefanya atakayejaalia baina yake yeye na baina ya Allah walio katikati, watu wa katikati, yad'uuhum, anaowaomba, wayasaluhum ash-shafa'a, anaowaomba shafaa, yani anawaomba uombezi, kwa maana kwamba wamuombee, wayatawakkalu alaihim, na akawategemea au akategemea juu yao, faqad kafara ijma'an, takuwa huyo amekufuru kwa ijma', kwa maafikiano ya wanawachuoni. Wanawachuoni wanaelezea kwamba maombi ya mtu aliye hai kumuomba mfu yako katika hali tofauti tofauti. Hali ya kwanza ni mtu kumuomba mayit katika mambo ambayo yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala tu, yani ni mambo ambayo ni sifa ambazo anasifika nazo Allah au uwezo alionao Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hajajalia kwa kiumbe yoyote uwezo huo. Mtu anaweza kumuomba makhluki mfano wake, kiumbe mfano wake, jambo ambalo uwezo wa jambo hilo uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa wako watu wa aina hiyo, kama mtu kumwambia kiumbe mwenzake almayit, ighfirli, nisamehe mimi madhambi yangu, mimi nimefanya madhambi, samehe. Au urzuqni, mtu anamwambia mayit urzuqni, niruzuku, au ishfi maridhi, ponye mgonjwa wangu, au ishfini, niponye mimi. Anaomba shifa kwa makhluku mfano wake, tena almayit. Au anamuomba amuhami dhidi ya uadui, au amfanyie wepesi katika mambo yake. Kufanya hivi, haya yote haya yanayoombwa ni katika khasaisu Allahi tabaraka wa taala, ni katika mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa taala. Yeye ndiye anayeambiwa ighfirli, yeye ndiye anayeambiwa urzuqni, yeye ndiye anayeambiwa ishfi maridhi au ishfini, na si makhluq. Sasa anayefanya haya akayaegemeza kwa makhluqi, yani kiumbe mfano wake, Yani nikisema mfano wake kwa maana kwamba si khaliq, huyo anayemwambia hivyo si khaliq, awe ni nabii, awe ni wali, awe malaika, awe jini au yoyote, huyu ni makhluq. Kwa hiyo kumwambia makhluq maneno kama hayo, kuomba maombi kama hayo, hii inaitwa ashirku akbar, ni shirki kubwa, mukhrijun min almilla, ni yenye kumtoa mtu katika dini. Mtu badala ya kuwa Muislamu anabadilika na kuwa kafir, mushrik, wa na'udhu billahi min dhalik. Na wako katika watu wanaofanya hivyo, almakhluq yad'u almakhluq, makhluq yani kiumbe anamuomba kiumbe mwingine, na hapa alitakiwa aombwe Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya pili katika hali walizokuwa nazo wenye kuwaomba wafu ni mtu anamuomba mfu wa mayiti kwa kutafuta wasita kati na kati baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajua kwamba yuko ilahun ma'budun, Mola mwenye kuabudiwa ambaye ndiye muweza juu ya kila kitu, anajua hilo, lakini yeye wakati wa kuomba hamuombi yeye Allah subhanahu wa ta'ala direct, moja kwa moja bila wasita. Ta kumuomba jambo miongoni mwa mambo ambayo hayawezi mwingine isipokuwa yeye, huingiza katikati kitu kingine, watu wengine, au humuingiza makhluki katikati, ili makhluki huyu, kiumbe huyu, akamuombee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea juu yake, bali anajipendekeza kwa huyu makhluki. Kadhalika hii ni shirkun akbarun mukhrijun min almilla, kama walivyokuwa wakifanya watu wa jahiliya. Na tumesoma katika darasa zilizopita baadhi ya ayat kama aya ya 18 ya surati Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwaelezea akisema, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum, na wanaabudu wao kinyume cha Allah tabaraka wa taala vile ambavyo haviwadhuru wao wala haviwanufaishi wao. Wayaqulun, na wanasema, haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lam fi samawati wala fil ard, waambie hivi mnamuelezea Allah kile ambacho hakijui katika mbingu na katika ardhi. Subhana, kutakasika kwake. Amma wa ta'ala amma yushrikun, na ametukuka Allah tabaraka wa taala kuepukana na vile ambavyo wanamshirikisha. Kwa hiyo hawa walikuwa wakiweka wasita au wasita baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala wa ibadullahi salihin, kwa waja wa Allah wema. Alafu wanasema hawa kwa sababu ni wema, wamefikia katika wema wao daraja za juu kabisa ambazo sisi hatuwezi kuzifikia daraja hizo, na hawa ni minal muqarrabin, katika waliokurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi tunawaomba hawa ili watuombee. Hivyo ndivyo walivyofanya wale. Allah subhanahu wa ta'ala akawabeza kwa kuwatajia haya kwamba wao hawatakiwi kufanya hivyo, walitakiwa waombe moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika wale wenye kuwaomba wafu, kuna ambao hutaka kwa wafu au kwa mayit kuomba kwenye kabri yake, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inda qabri almayit, Mbele za kabri ya mayiti kama vile anavyoombwa aliye hai, lakini haegemezi, hakigeuzi chochote katika zile sifa zinazomhusu Allah subhanahu wa ta'ala kumpelekea mayiti. Hamwambii mayiti ighfirli wala rzuqni, wala hamwambii ishfini wala ishfi maridhi. Haelekezi chochote katika khasaisi za Allah subhanahu wa ta'ala kumpelekea makhluq mithlu. Yeye anachokifanya anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini apitia tu kwa huyu, anatawassali tu kwa huyu. Hii ni tawassul bid'i muharram, tawassul ya bid'a iliyo haram, lakini la yukhriju min al-milla, sahibuhu la yakhruju min al-milla, takuwa amefanya jambo la bid'a la haram, kwa sababu haijapokewa utaratibu kama huu, maadamu hajafanya hajasarif chochote katika khasaisi llahi tabaraka wa taala ila almayit, basi huyu atakuwa bado hajatoka katika Uislamu, maadamu hajaondosha zile khasaisi akapeleka kwa kiumbe, kwa sababu utakapomwambia kiumbe ighfirli au urzuqni, moja kwa moja katika itikadi yako utakuwa unaitakidi kwamba ana uwezo wa kukuruzuku. Ukishakuwa na itikadi hiyo, hata kama waitakidi kwamba Allah ndiye Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, utakufuru kwa hiyo. Wewe utaweza kukufuru kwa kauli au ukakufuru kwa kitendo, kama yule anayesujudia sanamu. Kusujudia sanamu, hata kama watakidi kwamba muumba ni mmoja tu, maadamu umefanya kitendo hicho kwa kujua kwamba hili ni sanamu na huku ni kusujudu, tena wakusudia, wala hukutenzwa nguvu, kwa khiari yako, kufuru hapo hapo kitendo hicho hicho. Hata kama huko siku za nyuma ulishasema la ilaha illa Allah mara 10,000, mara milioni, lakini kwa kutenda kitendo hiki unabatilisha zile zote ulizozifanya. Masala yanakuja kwamba je, mtu atakapokuwa amefanya jambo lolote katika mambo ya kumritadisha akawa ni murtad, huwa ile ridda inaporomosha kila kitu katika amali zake, kwamba shirki inaporomosha vitu vyote katika amali zake, hakuna kitakachobakia. Jambo hilo ndilo lilivyo, kwamba ndio uhakika wenyewe ulivyo. Lakini sasa suala, je, akitubu, pengine huyu murtadi alishafanya haji, aliswali huko nyuma, alitoa zaka, alitoa sadaka, khairat mbalimbali alizifanya. Je, baada ya tauba zitarudi amali zake au hazirudi tena, ndio zimebatilika? Kuna khilafu baina ahli ilmi, lakini wako wanaosema kwamba amali zinarudi. Lakini akifa murtad, waman yartad minkum an dini fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ikiwa amekufa hali ya kuwa ni murtad, na'udhu billahi min dhalik. Kwa hiyo hii ni hali ya tatu katika hali za wenye kuwaomba wafu, ambayo tumeona kwamba ni vizuri tunabahishe katika nukta hii ya wasita. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amepondosha chochote, ameelekeza chochote miongoni mwa mambo ambayo au sifa au mambo ambayo yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, akamwelekezea mayit aliyeko mbali au yuko kwenye kabri yake, hiyo inakuwa ni ashirku akbar mukhrijun min al-milla, shirkun akbar mukhrijun min al-milla. Au atakapoielekeza ibada yoyote miongoni mwa ibada kama vile kuchinja, akachinja kwa ajili ya mayiti huyu, si kwamba atoa sadaka kwa Waislamu, achinja kwa ajili ya mayiti huyu, anataqarrabu ila Allah tabaraka wa taala bidhabhi lahu, kwa kuchinja kwa ajili yake, huwa amefanya ashirku, la, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika nawaqid alislam. Ama wasaili ambazo ni mashrua ambazo mtu anatakiwa azifanye katika kuweka ukati na kati au katika kuomba, njia ya kwanza ni mtu kutawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoomba wewe, unaponyanyua mikono yako ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi tawassal ilayhi biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula. Walillahi alasmaa'ul husna fad'uuhu biha. Ana Allah subhanahu wa ta'ala majina mazuri, basi muombeni kwayo. Wadharu alladhina, na waacheni wale ambao yulhiduna fi asma'ihi, wanafanya ilhadi katika majina yake. Sayuzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale waliokuwa wanayatenda. Kwa hiyo wewe tawassali kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, tawassali kwa Allah kwa kutaja majina yake, kwa kutaja sifa zake. Sema Allahumma ya Rahman, mfano kama hivyo, ya Rahman, ya Rahim irhamni, ya Ghaffar ighfirli, Allahumma ya Malik, ya Malik yawm ad-din, ya Malik al-muluk irhamni waghfirli. Tumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake katika kuomba, muombe yeye subhanahu. Kadhalika unaweza ukatumia kutawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali njema ulizozitenda. Umefanya amali ukatarajia kwamba amali hii niliyoifanya ni katika amali ambazo natarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenitakabalia. Umeifanya kwa ikhlas na kwa mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itumie amali hiyo kujikurubisha kwake na kumuomba yeye subhanahu wa ta'ala. Sema Allahumma in kuntu fa'altu hadha al'amal talaban limardatik, ewe Allah, ikiwa mimi nimetenda amali hii kwa ajili ya kutafuta radhi zako, wa khawfan min sakhatik au wa khawfan min iqabik, na kwa ajili ya kuogopa adhabu yako. Allahumma farij anni, ewe Allah basi nifariji mimi kwa hili nilionalo. Allahumma fa'al li kadha wa kadha, kama hivi. Na dalili ni kisa, ile hadithi inaeleza kisa cha wale watu watatu walioingia pangoni. Wanawachuoni kuitumia ile kama ni dalili ya kuonyesha ya kwamba amalu salihat ni katika amali ambazo mimma yutawassalu biha ila Allah ta'ala. Kadhalika njia ya tatu ni kutawassali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya watu wema walio hai, ukawaomba wakuombee dua. Rajulun salih, unamuomba akuombee dua, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala aniondoshee matatizo niliyonayo. Rajulun salih, kama masahaba walivyokuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahu an-nabi wa huwa min ibadillahi as-salihin, nabiyyun min anbiya'i, bal min afdalil anbiya. Walikuwa wakienda kwake na wakimuomba dua, na walikuwa hawakai majumbani mwao wakisema twakuomba ya Allah kwa jahi ya mtume wetu. La, mtu akiwa na shida anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ud'u lana, tuombee. Na alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukatokea ukame katika mji wa Madina, walikwenda kwa Al-Abbas, hawakwenda kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu walikuwa kana idha qahatu, walikuwa wanapopatwa na ukame istasqa bil Abbas bin Abdul Muttalib, wanaomba kunyeshelezwa mvua kwa dua ya Abbas bin Abdul Muttalib, na anasema Allahumma inna kunna natawassalu binabiyina fatasqina, ewe Allah, hakika sisi Tulikuwa tunatawassali kwa dua ya mtume wetu, alafu unatunyesheleza mvua sisi. Wa inna natawassalu ilaika bi'ammi nabiyina fasqina, na hakika sisi sasa tunatawassali kwako kwa dua ya ammi wa mtume wetu, basi tunyesheleze sisi. Qala fayusqaun, hapa imesema bi'ammi, kuna harfu al-mudaf, mudaf umeondoshwa. Watu wengi katika watu wa lugha wameafikiana kuna kitu kilichoondoshwa. Sasa ahlul ahwa'i wal bid'i wanasema kilichoondoshwa ni jah. Inna kunna natawassalu ilayka bijahi nabiyyi, na hili halijawahi kupokewa, hakuna hata hadithi moja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakitawassali kwa jahi yake, bali kilichothibiti biduai nabiyyi. Kwa hiyo dua ndio mudhafu na nabiyina mudhafu ilayhi. Alafu waqi uko mbele yao, wa inna natawassalu bi'ammi, yani biduai ammi nabiyika, tunatawassali kwa dua ya ammi wa mtume wako, sababu ndio alipoambiwa Abbas ud'u, omba. Basi akasimama akaomba na wakanyeshelezewa mvua. Kwa hiyo njia hiyo pia ni katika njia zinazofaa, bali katika hadithi ile ya Dhariri ya Uthman bin Hunayf kwamba mtu mmoja kipofu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yuafiyani, ewe Mtume wa Allah niombee dua kwa Allah aniponye mimi niondokewe na hii hali ya upofu nione. Qala in shi'ta da'awtu, shahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwombea, ukitaka nitakuombea, wa in shi'ta sabarta, na ukitaka utasubiri, fa huwa khairun laka, hiyo ndio kheri kwako wewe huko kusubiri. Ukitaka nitakuombea utapona, na ukitaka utaendelea kubaki hivyo hivyo kipofu, fanya subra tu, na huko kubaki hivyo hivyo kipofu ndio bora kwako. Yule bwana akasema fad'u, niombee ya Rasulullah, omba ya Rasulullah nipone mimi. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akamwamrisha atawadhe udhu mzuri kabisa, kisha aombe dua hii, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rahma, ewe Allah, ewe Mola wangu, hakika mimi ninakuomba wewe na ninaelekea kwako kwa dua ya mtume wako Muhammad, mtume wa rahma. Hadfi almudaf ambaye ni bidua, sababu alimwambia in shi'ta da'autu, kitaka nitaomba. Kisha akamwambia inni tawajjahtu bika ila rabbi, hakika mimi nimeelekea kwako, kumwelekea Mola wangu, fi hajati, katika haja yangu, hadhihi, katika haja yangu hii, lituqda li, ili nikubaliwe mimi, ili ikidhiwe haja hiyo. Fashaffi'uhu fiyya, basi mkubalie yeye uombezi wake kwangu. Huu ni ushahidi wa kwamba huyu kipofu aomba dua ya Mtume swalla salama ikubaliwe pale atakapoombewa yeye. Fashafi'uhu fiyya, basi mkubalie uombezi wake kwangu. Kwa huu ni ushahidi wa kuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akiwaombea masahaba zake, na akaombewa yule bwana na akapona. Kwa hiyo hizo ni katika njia zinazokubalika mtu kuwaomba watu wema wa kuombee dua, kama walivyokuwa katika zama za mwanzo walikuwa wakimuomba Mtume swalla sallam awaombee. Nadhani hadithi ile ya masala ya kunyeshelezwa mvua, Rasulullah ud'u Allah lana, tuombee kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume swalla sallam yuko juu mimbar akanyanyua mikono, Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, au mfano wa hizo. Baadhi ya alfadh tofauti tofauti zimekuja kwa Mtume swalla sallam akanyosha mikono yake akaomba dua, hakuteremka katika mimbari isipokuwa mvua ilinyesha na maji yalimwagikia yakawa yanachilizia kwenye ndevu zake. Wapo juu mimbari hajashuka.
Aliwaombea. Ijumaa iliyofuatia mvua iliendelea kwa kubwa. Ni mtu akaingia tena, Rasulullah, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, inqata'at as-subul, njia zimekatika, kumetokea uharibifu, muombee Allah tabaraka wa taala aiondoshe hii mvua. Akanyanyua mikono akaomba, Allahumma hawalaina wala alaina, ewe Allah inyesheleze mvua hiyo pambizoni mwetu na sio juu yetu tena. Allahumma ala dhirabi wal akami wa butuni al-awdiya, mfano wa dua kama hiyo. Inyeshe huko katika mabonde huko, inyeshe katika milima na vichuguu. Kwa hiyo watu walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuomba awaombee dua. Kwa hiyo hili jambo ni jambo lililothibiti na halina mashaka ndani yake, na huo ndio utaratibu mzuri. Ima uombe kwa dua, katika dua yako kwa kutawassali kwa majina mazuri ya Allah na sifa zake tukufu, ya Hayy ya Qayyum birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ain. Unatawassali kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rahman ya Rahim, kama anavyosema qul ud'u Allah au Ar-Rahman walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Na nususu zilizokuja katika mlango huu ni nyingi. Ama sasa kuelekea wafu kama tulivyoeleza, ukaomba, huku ni kutafuta kufungua milango mingine isiyo ambayo haijafunguliwa na sheria. Na wanawachuoni wameyazungumza maneno haya, kina Imamu Al-Alusi katika Ruhul Maani, sema huyu anayenyanyua mikono yake akamuomba